Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vivyo na kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegedwa hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi bana kukutana na mwanadada Hamisa Mobetto huko Marekani bana. Kiukweli ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Wawili hawa kiukweli hivi sasa wamekuwa wana jambo ambalo linaendelea hivi sasa kwenye app ya Mange Kimambi app bana, na hii ni kutokana na taarifa ambazo anazungumza mwanadada Hamisa Mobetto kuzungumza amini yale ambayo ameyapitia kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kipindi cha nyuma na mateso yote ambayo alikuwa ameyapata tokea amepata ujauzito kwa Diamond Platnumz na mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii. Lakini kabla ya hii interview kuendelea kuspread hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, tuliona bwana mkubwa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa X, zamani alikuwa anajulikana kwa jina la Twitter, alizungumza kusema kwamba anatumaini ya kwamba mwanadada Hamisa Mobetto upo kwa mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi, tunategemea makubwa sana nchini kwetu Tanzania, tunategemea mambo mengi kuyapata kutoka kwako, kwa sababu tunaamini ya kwamba una dukuduku kwa Mwambino bwana, tunadhani ya kwamba kesho utaachia interview ambayo itamuhusu bwana mkubwa Mwambino kwa namna moja au nyingine. Tanzania italindima juu ya mambo ambayo alikuwa anayafanya kwa upande wako bwana. Baada ya kuzungumza hicho ambacho alikizungumza bwana mkubwa Mwijaku kwenye ukurasa wake wa X, zamani anajulikana kwa jina la Twitter, tunaona ya kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana siku ya jana kupitia page yake ya Mange Kimambi app aliachia interview namba 1 ambayo ilikuwa imeonekana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto akizungumza kwa uchungu kabisa na kwa hisia juu ya hiki ambacho kilimtokea kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz bwana. Nadhani ya kwamba unafahamu kumekuwa na sintofahamu tokea mwanadada Hamisa Mobetto apate ujauzito kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kipindi hicho cha nyuma tuliona Diamond Platnumz alikuwa ameendeshwa sana mwanadada Hamisa Mobetto juu ya matunzo ya mtoto wake huyo, lakini tuliona Diamond Platnumz alikuja kwa mitandao ya kijamii kuzungumza kwamba kiukweli anamtunza huyo mtoto na baadaye tukamuona Hamisa Mobetto alizungumza kusema kwamba matunzo ambayo anatoa Diamond Platnumz kwa huyo mtoto ilikuwa ni matunzo ya kawaida sana kiasi kwamba mtoto hawezi kutosheka nayo matunzo ambayo alikuwa anatoa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kiufupi ni kwamba matunzo ambayo alikuwa anatoa Diamond Platnumz kwa huyo mtoto yalikuwa ni madogo sana kiukweli, yalikuwa hayakizi chochote kile. Tukaona mambo yalikuwa mengi sana, mwanadada Hamisa Mobetto akawa analalamika juu ya Diamond Platnumz kwa mambo ambayo anamfanyia. Mambo ni mengi. Ukiachana na hilo, tunaona kwamba familia ya Diamond Platnumz ilionekana kama vile ilimtenga sana mwanadada Hamisa Mobetto. Vile vile walikuwa wanamsingizia Hamisa Mobetto kwamba anamloga Diamond Platnumz. Kubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa anapata maneno ya kwamba mtoto huyo Hamisa Mobetto sio mtoto wake bana, kwamba ndugu yetu Hamisa Mobetto alizaa na bwana mkubwa Billnass na wanaume wengine wengi ambao walikuwa wanashirikishwa kwa Hamisa Mobetto, mpaka kufikia hatua ya kwamba Hamisa Mobetto akaona ya kwamba waende kupima interview, I mean, kupima DNA ili waone kwamba hiki ambacho kinaenea kwa mitandao ya kijamii ni kweli, na DNA yao kiukweli ilikuwa ni asili, mpaka baadaye tukaja kuona kwamba Diamond Platnumz akashirikishwa kwamba ni mtoto wake. Mambo yakawa mengi kinoma noma, kila mtu akawa anazungumza venye ambavyo anaelewa. Kama Diamond Platnumz alishakubali kwamba ni mtoto wake, kwa nini amekuwa ni mtu ambaye anamtenga sana mtoto wa Hamisa Mobetto, huku akionekana na mtoto aliyezaa na Zari pamoja na mtoto aliyezaa na Tanasha Donna pamoja na watoto ambao amezaa na Zari? Kwa nini anamtenga mtoto wa Hamisa Mobetto? Kwa hiyo kiukweli ilikuwa inamuuma sana mwanadada Hamisa Mobetto mpaka kufikia hatua sasa kuzungumza kusema kwamba kama Diamond Platnumz anahisi kwamba huyu mtoto sio wa kwake, ni bora azungumze hadharani ili nijue moja kwamba mtoto ni wa kwangu na mlea mimi, kuliko kukaa kimya hivi na matunzo atoe. Lakini kubwa zaidi ni kwamba amekuwa ni mtu ambaye anajiweka karibu na watoto wale wengine kuliko huyu mwanangu. Anajisikiaje kuonekana kwamba babake anamtenga? Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana mwanadada Hamisa Mobetto bwana, akawa anazungumza kwa hisia kabisa. Lakini tukija kuona Mange Kimambi, dada wa taifa, akaingilia kati ili na kusema kwamba anamhitaji Diamond Platnumz aende kupima DNA na mwanadada mtoto wa mwanadada Hamisa Mobetto bana, ili isibitike kwamba kweli ni mtoto wake, na tena hiyo DNA iwe public bwana, isiwe private kama ile ya mwanzo, kila mtu afahamu kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wake au si wake, na kama mtoto wake basi wamchukulie hatua Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa kama vile anamnyanyasa hivi mtoto wa Hamisa Mobetto bwana, kumfanyia mambo ambayo sio mazuri, kwamba mtoto anaona baba yake anashiriki na watoto wengine, yeye kama vile amemtenga, matunzo atoi. Kwa hiyo kiukweli Mange Kimambi ilionekana anamsupport sana mwanadada Hamisa Mobetto kwa hili, Diamond Platnumz aende kupima DNA. Mambo yakawa hivi hivi, lakini hatukuona DNA ambayo ilipimwa, lakini ilionekana tu kama Diamond Platnumz alionyesha kama kiburi hivi kutofanya hiki ambacho wao wanakifanya, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye amkubali sana mwanadada Mange Kimambi. Endapo kama Mange Kimambi anashiriki chochote kile kwa Diamond Platnumz, amekuwa ni mtu ambaye kukiclash hivi. Kwa hiyo Diamond Platnumz na mwanadada Mange Kimambi ni watu ambao kama vile chui na paka hivi kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Diamond Platnumz huenda ikawa labda hakufanya hiyo DNA kwa sababu ilipotea tu gizani. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baada ya taarifa kusambaa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mwanadada Hamisa Mobetto ameachana na aliyekuwa mpenzi wake, tukaona mwanadada huyu ametimkia Marekani. Baadaye tukaona picha zinasambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanadada Hamisa Mobetto akiwa na dada wa taifa bwana. Hapa namzungumzia mwanadada nguli ambaye mwenye uwezo wa kuzungumza mambo ya watu mitandaoni, mwanadada ambaye anatingisha taifa. Hapa namzungumzia mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi bwana. Alikuwa amekutana bwana huko Marekani, mambo yalikuwa mengi sana, tukaona wawili hawa walishia picha, watu wakazungumza kwamba huenda kuna kitu hapa kitatokea. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni hicho ambacho mwanadada Hamisa Mobetto amekizungumza kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi bwana, na kufunguka mazito ambayo alikuwa anapitia kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kubwa zaidi ni kwamba ni lile la kumtenga mtoto wake bwana. Kwa nini imeonekana Diamond Platnumz ni mtu ambaye anakaa mbali sana na mtoto wa Hamisa Mobetto wakati ni mtoto wake? Kwa hiyo ameendelea kuthibitisha hicho kitu. Kwa hiyo stories zimekuwa nyingi sana na mambo yamekuwa mengi sana. Labda wewe mpenzi wa Bio Media nikusogezee tu kwamba kile ambacho kinaendelea hivi sasa kinapatikana kwenye app ya Mange Kimambi app. Unaweza kuidownload app yake na kuendelea kufuatilia hiki ambacho kinaendelea kwa mwanadada Hamisa Mobetto na yeye Mange Kimambi, kitu ambacho amezungumza juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na maisha yake kwa ujumla pamoja na mtoto wake mpaka mahusiano yake haya ambayo yamepita bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hilo ambalo nikusogezea mpenzi wa Bio Media kwamba mwanadada Hamisa Mobetto na mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi wana jambo lao ambalo linaendelea huko kwenye Mange Kimambi hapo, na kubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye anazungumzwa juu ya hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na matunzo ambayo ameyakatisha kwa mtoto wake huyu Hamisa Mobetto. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo linaendelea kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye haoneshi ushirikiano kwa mtoto wa Hamisa Mobetto bwana. Ni mtu ambaye anakuwa na ushirikiano na watoto wengine, lakini anapoambiwa aende kupima DNA ya mara pili kuweka public, amekuwa ni mtu ambaye kama vile anakwepa hivi juu hiki. Kwa hiyo huenda wapo katika process za kutaka labda kwenda kwenye ngazi nyingine za kiserikali ili kuweza kupata haki ya mtoto wake Hamisa Mobetto. Ni kitu ambacho kinaendelea sana hivi sasa kwa mtindo mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kumuhusu madada Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz juu ya huyu mtoto wao, unadhani kwamba Diamond Platnumz hiki anachokifanya kwa huyu mtoto ni kitu sahihi kweli, kumfungia vioo kweli, kuendelea na wale watoto wengine? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zinakuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, hivi kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zinakuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media bana. Baki nasi for more update. Ciao.